Tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, katika ibada ya leo tunaomba ukajifunue kupitia neno hili la uzima ili tuweze kuokolewa. Lakini sio sisi tu, na wengine ambao hawajasikia hili neno, kupitia hiki tunachokisikia sisi na wao wakasikie. Kwa jina la Yesu, amen. Nirudie tu kuwapongeza kanisa pamoja na viongozi kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mungu awabariki. Wanakwaya, Mungu awabariki tena. Sasa mwaka huu msiniache kwenye kambi langu, munitie moyo basi. Kila nikiwataka nyie amupatikanagi. Ratiba zenu najua ni ngumu, lakini basi hata mara mbili tu kwa hiyo wiki. Si ndio jamani? Mara ngapi? Mara mbili tu hapo katikati na hata mwishoni kufunga, tufunge makambi pamoja. Maana mnanibariki, lakini pia mnawabariki watu. This is international choir. Shida tu nyie hamujielewi, lakini ninyi ni international. Ni kwaya kubwa ambayo inatishia usalama wa shetani na majeshi yake, na yuko hatarini hata sasa. Na mimi Mungu akinisaidia, sitaahidi, nitatengeneza wimbo kwa ajili ya hii kwaya. Sio kuutengeneza, zimeshatengenezwa nikaupangilie, inaitwa song rearrangement. Maana na mimi jana tu ndio nimemaliza mitihani yangu ya diploma ya music. Jana mtihani wa mwisho ndio nimemaliza. Sasa mchungaji, ulikuwa unasoma na nyie si mnakomaa? Na nyie si mnaenda kwenye mitihani niliyowaombea? Mimi nilikuwa najiombea mwenyewe huko ili Bwana anisaidie, na kweli amenisaidia. Najua nitakuwa nimefaulu zote zote kabisa. Sitarudi kufanya supplementary, maana Mungu hajawahi kuniacha. Kwa hiyo hata ninyi wanafunzi tunawatia moyo, we nenda tu kwa imani, tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Mitihani mtashinda, mtashinda kabisa. Na kuwa sawa na Mungu ni jambo baya? Nauliza, kuwa sawa na Mungu ni jambo baya? Si ni zuri? Iweni watakatifu kwa sababu mimi Yesu ni mtakatifu. Ni jambo zuri, eh? Sawa kabisa, naomba hilo liweke. Kuwa sawa na Mungu sio jambo baya, ni jambo zuri. Ila shida ni ukitaka nafasi ya Yesu au ya Mungu, ndio mgogoro. Ila kutaka kuwa na maisha matakatifu ya Mungu ni jambo zuri. Ila kutaka kukalia nafasi ya Mungu kwamba wewe ndio Mungu, hapo sasa mgogoro umeingia. Kwa hiyo sisi wote tunatamani kuwa sawa sawa na Mungu kwa mwenendo wetu, kwa maisha yetu tunayoishi, maana hata Yesu mwenyewe anataka sisi tufanane na yeye. Na ndiyo maana ukisoma Biblia yako imejaa uzuri wa sisi kufanana na huyu Mungu. Leo tutajifunza somo hili gumu, lakini Roho Mtakatifu atalirahisisha ili lieleweke vizuri kabisa kwa lugha yako mwenyewe na kwa uwezo wako mwenyewe. Kitabu kile cha Mwanzo ndio kitabu cha kwanza katika Biblia. Ndio kitabu cha maisha ya mwanadamu yanapoanzia hapo. Na mimi niwakaribishe tusome hicho kitabu. Hicho kitabu cha Mwanzo. Leo tunaanzia Mwanzo 2. Mwanzo 2 fungu lile la 15. Mmepata? Haya, soma 15 hadi 17. Yeyote anaweza akasoma kutoka huko nyuma, so, itokee huko nyuma ije huku mbele. Mtu mmoja atakayetuhubiria wa huku mbele kutoka huko nyuma, soma.
1, 2, anza.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Akamtwaa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Edeni
akamweka katika bustani ya Eden
ailime na kuitunza.
ailime aitunze. Hadi 17.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Edeni.
akamweka. Okay, ni kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 15 hadi 17. Kuna mtu alikuwa anataka kuuliza, ila kwa sababu mchungaji haulizwi, mimi nimetambua. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
16.
16.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya soma, matunda ya nini?
ya kila mti wa bustani
Matunda ya kila mti wa bustani waweza au mwaweza.
waweza kula,
Very good.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndiyo. Utakufa hakika. Fungu la 17 imeisha.
Yes.
Very good, ukae sasa. Naomba nikulete katika concept ya mtu. Usihangaike kwamba anayeambiwa hayo maneno ni mtu mmoja, ila ni wangapi? Ni wawili, maana hao wote wawili waliumbwa ile siku ya sita. Mwanzo 1 fungu lile la 26, Adamu na Eva wanaumbwa siku ya sita kwenye Mwanzo 1. Sasa hivi tuko kwenye Mwanzo 2. Mwanzo 2 wanawekwa bustanini baada ya kuumbwa, alafu wanapewa maelekezo. Ninapenda hayo maelekezo. Bwana Mungu akawaambia, matunda ya miti ya bustani mtakula, isipokuwa huu mti mmoja ulioko katikati ya bustani msile, maana siku mtakapokula matunda ya mti huu mtaishi. Hamuogopi kufa? Mtakufa. Alafu anaongezea hakika. Maana yake ni kweli, hamtaishi, mtakufa. Sasa nikupe kitu kingine kizuri. Yale matunda sio kwamba ni sumu. Yale matunda, ile tunda lile, ule mti, sio kwamba ni sumu sana kwamba ukila unakufa haraka kwa sababu ni sumu. Hapana, ni miongoni tu mwa matunda, ila yaliwekwa ili kupima tu utii wako. Kwani mama yako akikuachia kopo la sukari, mwanangu usiguse sukari, kula sukari ni ukila ni sumu. Si mnalambaga? Siku hizi watu hawalambagi nani sukari, maana sukari ni kitu cha kawaida. Enzi zetu hey, sukari ni nyara za serikali. Ukikutwa na sukari na mama yako au na baba yako, alafu ina tabia ya kubakiki mdomoni, mama lazima afanye ukaguzi. Na tulikuwa tunaichukua, maana ukicheza akili inasema sukari. Yaani kwa kuwa hatuna vitu vingine vitamu isipokuwa sukari, maana nyumba ina ugali na mboga za majani. Yaani hakuna kitu cha ziada isipokuwa sukari ambayo inatumiwa na wageni na wazazi. Maana uji wa watoto hauwekewi sukari. Wale wazee wa zamani walikuwa na akili sana, akili nyingi sana. Huwezi kunywa chai. Mimi chai nilikunywa si darasa la ngapi? Chai ni ya wageni tu. Siku hizi watoto wanakunywa chai tu wanamwaga mwaga ovyo. Eti analazimishwa chai. Kunywa kidogo eti hataki. We watoto hawako serious na maisha. Tulikotoka unaenda unailamba sukari na ukiigusa tu mama anaitambua, maana hakuna kingine anachokiangalia nyumbani isipokuwa sukari. Mama hana vitu vingine vizuri isipokuwa sukari. Kwa hiyo akigundua kidole kwa hiyo tunasawazisha, unairudisha kwenye level, irudi kwenye level aliyoikuta.
Na akifika level iko sawa, ila atakagua mdomo. Baadaye tukajanjaruka, anakagua midomo, tunaichanganya na maji ya baridi. Unakunywa sasa, ukinywa inakuwa kama chai, maana muda wa kuchemsha chai hiyo ni hatari nyingine. Lakini ule utoto ulitufanya kuona sukari ni kitu cha thamani kubwa, ila sio sumu. Ila mama anaposema usile, usile, anapima utii wangu mimi mtoto, kwamba huyu mtoto atakuwa mtiifu au atatenda dhambi. Kwa hiyo tulikuwa tunatenda dhambi ya kuiba. Ni dhambi. Hata kama tulikuwa tunafurahi, tunapata raha ya sukari. Sukari ni tamu. Yaani dhambi nyingi zinazotendwa huwa sio kwamba ni mbaya sana, ukifanya au ukipata ina raha, ila ni dhambi. Mwisho wake ni mauti ya milele. Hata wanaozini wanapataga uchungu sana, unafikiri kama hajabakwa, wamekubaliana kwa hiari yao wenyewe. Lakini haimaanishi kupata furaha sio dhambi, ni dhambi. Bwana Mungu anamwambia matunda mtakula, ila huu mti usile. Mungu alikuwa anapima utii wa hao watu kwamba je, watakula mengine wataachana na huu mti, au watakula mengine na huu wataupitia pia. Alikuwa anapima nini? Utii. Ule mti ni mti tu kama matunda. Kwa hiyo usisikilize hadithi za kipumbavu za wengine. Ule mti eti ni katikati ya mtu. Kuna wengine wana akili mbovu, mataira wakubwa sana. Eti ule mti aliyokula Adam, ile mti sio mti kabisa. Mataira fulani kwa kuta. Ni nini? Ile kitu sio mti. Kwani ule mti ulikuwa katikati ya bustani? Nikamwambia uko katikati ya bustani. Kwani katikati ya mtu ni wapi? Yaani akili zao wanamaanisha kwamba walifanya tendo la ndoa. Adam na Eva eti walifanya tendo la ndoa. Nikamwambia hamna shida, tukubaliane, twendeni sasa. Ule mti kabla Adam hajala, aliyetangulia kula ni nani? Sasa twendeni sasa tutafute ukweli wenu ili mjue utaira wenu. Haya, twendeni sasa kwenye Biblia. Biblia inasema shetani alipomwingia nyoka akawa anaongea na yule mwanamke kupitia nyoka, na mwanamke akachuma lile tunda, Kiswahili cha kawaida, akachuma wakati wa Adamu hayupo, akala. Nikauliza, kwa hiyo huyu mwanamke kama dhambi waliofanya ya kula tunda ni zinaa, mwanamke anachumia tendo la ndoa kwenye mti. Tendo la ndoa unachuma kwenye mti, na yuko mwenyewe hapo anachuma. Biblia inasema akala. Alipomaliza kula akachuma na kumpelekea mume wake Adamu. Baadaye wakaondoka, hawana basi, tumeelewa. Ni tunda kama tunda, ila linapima utii wa wanadamu kwa nani? Kwa Mungu. Sikiliza Biblia inavyosema mambo mazuri ambayo yanatufundisha kitu kikubwa hapa katika hili somo. Fanya tathmini ya kila unachokifanya katika maisha yako. Mungu anapowapatia bustani anawapa kazi. Si useme amina. Siku ya leo tuchukue pointi moja. Kitabu cha Mwanzo kinatufundisha kwamba Mungu anapomuumba mwanadamu ile siku ya sita, kinachofuata ni kumpatia mwanadamu majukumu ya kufanya kazi. Na kazi ya kwanza kumpatia ni ya kulima bustani. Chukua bustani, ilime bustani, upate chakula, upate hela. Ni marufuku kutokufanya kazi. Kazi ni baraka. Kazi ni sehemu ya amri za Mungu. Jamani, Bwana apewe sifa. Ndiyo maana kama kuna Waadventista wa Sabato ambao wanakuja kupumzika siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya Sabato, alafu hawafanyi kazi siku sita, Hawa ni waasi kama waasi wengine duniani. Anasema nimekuja kupumzika siku ya Sabato, alafu hajachoka. Ni marufuku kuja kanisani kama hujachoka. Marufuku. Yaani wanaopaswa kuja hapa kuabudu siku ya Sabato ni waliochoka na masumbuko ya dunia ya siku sita. Kwa mfano yule dada hapo unavyomwona alivyolala, amechoka. Yule anayelala kwa mfano sasa hivi ninapohubiri, yule nampongeza, amefanya kazi sana siku sita. Mshike mkono, mtie moyo, mwambie hongera kwa kazi uliyofanya. Hebu shika mkono mwenzako aliye karibu naye, mwambie hongera kwa kufanya kazi siku sita. Mbona hamshikani wote? Kila mtu amshike mwenzake, mwambie karibu katika pumziko la Sabato. Amechoka, usimwone hivyo. Kwa wakati ndio maana mimi siku zingine mtu akilalia kanisani nasema afadhali huyo ametafuta sehemu nzuri ya kulalia kuliko kulalia kilabuni. Afadhali hata kanisani, maana ataokota vineno viwili ataondoka navyo kwenda nyumbani. Ndiyo maana Mungu anatoa maelekezo ya hawa wanadamu kufanya nini? Kazi. Kazi ni baraka. Na ufanye kazi, kama sio kulima, nenda kafanye biashara. Kila mtu ana kitu cha kufanya kinachomuongezea kipato. Mungu anafurahia na anabariki kazi za mikono yetu. Si useme amina? Kwa tufanye kazi kwa mikono yetu. Wanafunzi, soma. Ukimaliza kusoma, fanya kazi. Ukirudi nyumbani, kazalishe, sio ukazalishwe. Kazalishe pesa. Wanaume wasije akatoka hapa sema pastor alitutia moyo kwamba tukazalishe, kwa kila kijiji anazalisha mabinti za watu. Nikuone. Nimesema kazalishe shambani na kwenye biashara, sio kuzalisha wanawake na mabinti za watu. Mungu ameweka mibaraka katika dunia hii. Kuna fursa nyingi mzee. Mzee, fursa zimejaa hapa hewani. Ndio maana matapeli wote wanatumia hii hewani. Imethibitishwa. Umetumiwa hela, alafu hela yenyewe hewa, alafu wewe unarudisha za kwako, zinaenda. Yaani vituko vimejaa. Matapeli, niwaambie, matapeli hawalali, alafu washiriki wanalala, alafu hela una. Yaani tapeli kila siku na wezi wote wanatumia kila siku, wanaumiza akili. Leo watoke na mbinu gani mpya? Maana zile za zamani zimeshazoelewa. Kila siku wanafikiria, alafu wewe unalala mpaka asubuhi, hufikiria hata kesho unaenda kufanya kazi gani. Una biashara, lakini biashara yako iko hivyo hivyo tangu umeianza. Ni wali unapikia maji na chumvi na mafuta, vitu vitatu o'clock. Yaani akili yako ndio mwisho wa kufikiri. Wali unapikwa na vitu vitatu tangu bibi yako mpaka leo. Wali. Na ukishaweka kitu kingine sema umeharibu. Yaani umeharibu, umetuharibia chakula. Maharage lazima yaungwe kwa kanuni yako na vitunguu, na lazima mchuzi uwe mwingi. Yaani maisha yako yamekaa hayanaga mabadiliko ya nyongeza. Unaishi lakini hauna tofauti tena na kopo. Kopo haliwezi kufikiria. Yaani wewe umekariri kwamba ili dagaa iliwe lazima iwe na mchuzi, tonge likidumbukia unatafuta na kijiko. Na unaolewa uko na mume wako, mko wawili, dagaa na mchuzi. Hapo mume anajiuliza, kwani tuna watoto wangapi? Maana enzi zile dagaa zinawekwaga mchuzi kwa sababu tuko 13. Watoto 9 na mjomba na baba na mama. Sasa lazima watoto tuwe na mchuzi mwingi. Nyie mko wawili na mke wako na mume wako, dagaa ina mchuzi. Na mchuzi wenyewe ni wa nyanya. Kuna aina za mchuzi angalau zingekuwa na uboreshaji, nyanya alafu zinaona. Nyanya zenye macho. Nyanya zingine hazikufagi hata kwenye moto. Badilisha.
Mwelekeo wa akili. Ni lazima katika haya maisha tusogee. Unazo simu za kutosha, simu yako imejaa katuni mwanzo mwisho. Wenye akili timamu wanatumia simu, wewe unaweka bando, unaangalia katuni alafu unacheka kama taira. Yaani vikatuni vinakuchekesha siku nzima na bando zinaenda. Wenye akili wanatumia simu zao kudownload vitu vyenye akili. Wanajifunza biashara, wanajifunza mapishi, wanajifunza namna ya kutengeneza chapati. We chapati ukipika chapati gumu, ili kuipasua unatumia nyundo. Wenye akili wanapika chapati yenye lea tatu, yenye kuchambuka. We lea moja lakini ngumu, ikipoa tu ni mpaka uichemshe na maji. Lazima tutumie vilivyopo duniani. Wakati wahuni na watu ambao ni matapeli wanajiongezea maarifa, wenye akili timamu hatujiongezei maarifa. Tuna rasilimali nyingi, hii anga hatuitumii, dunia yenyewe tunaikanyaga na kuikalia, hatuitumii, hatujatumia chochote. Rasilimali zipo, hatujaenda majini, maji yanapita pita ovyo, yanaenda yanaenda, yatashuhudia kwamba sisi ni maskini kweli, kwa sababu yanaenda kila siku. Wenye akili wanatumia maji, sisi tunayaangalia maji. Mungu akasema huyu mwanadamu nimpatie ardhi ailime, aitunze. Na ndio maana kanuni ya kumwabudu Mungu inahitaji utii. Sema amina. Hatuwezi kusema tunamwabudu Mungu kama hatumtii. Ni lazima tumtii Mungu kwa kufanya kazi. Nenda kafanye kazi, whether you like or you don't like, go and produce, be productive in the government, in your society, in your family. Usikae kiasara hasara. Zalisha, uwe productive. Maisha sio lazima uajiriwe, fursa ziko nyingi, ila mataira nao ni wengi ambao fursa wanaziona hawazitumii. Yaani watu wanazunguka wanatafuta ajira, wanatafuta ajira, lakini ajira ziko kwenye akili. Pesa zipo nyingi, ni namna ya kuzishusha kutoka kichwani kwenda mfukoni. Ziko nyingi, ni just method ya kutoa kichwani ziingie mifukoni. Na tusingehangaika mzee kujenga kanisa kwa shida, kwa buku jero. Tungefanya kazi kwa uaminifu, wanaume wawili watatu tungemaliza. Tena tungeshindana kwamba mimi nataka nichukue mifuko yote ya simenti, mimi nondo zote. Ninawatia moyo, twendeni tukafanye kazi. Bado hatujatumia akili zetu. Tukitumia zaidi ya tulichokitumia sasa hivi, tumetumia sehemu ndogo sana. Tukienda kutumia tutafanya mambo makubwa duniani na Bwana atatusaidia. Kitabu kile cha Mwanzo kinasema hivi, ngoja nisome. Katika mafanikio ambayo Mungu anahitaji, kuna utaratibu wa kutumia ulichokipata. Bwana Mungu anapompatia Adam na Eva bustani, hakuwapatia tu ili watumie wanavyotaka, ameweka na utaratibu. Ndio maana akamwambia limeni, sio mnavuna tu, lima alafu vuneni mle, lakini hii hapa msiguse. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya mti ya bustani waweza kula, ila huu mti usile, maana siku utakapokula hakika utakufa. Mungu hakuwa na wivu kwamba Adam asile matunda yale, ila alikuwa anapima utii wa Adam na Eva. Ndiyo maana nawaambia msile, kwamba hao watu seriously wananitii kweli na kuniheshimu. Je, watafanya kazi? Ninawatia moyo, twendeni tukafanye kazi. Ndio maana mhubiri anasema lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako ngapi? Zote. Maana hakuna kazi, hakuna maarifa huko kuzimuni uendako wewe. Anasema hakuna kazi, hakuna maarifa, hakuna shughuli huko kuzimuni uendako na wewe.
Sio mimi tu naenda, kwani wewe unaenda wapi? Si wote. Wote mkisema wewe alafu mimi tu ndio niende alafu nyie. Ndio maana kazi ni sehemu ya maisha yetu tukiwa duniani. Ukiwa hai ni lazima ufanye kazi. Ndio maana Mungu aliweka utaratibu wa wanadamu kufanya kazi kwa siku ngapi jamani? Sita. Tena kazi ambazo ni sio ya kupumzika pumzika, ni ya kufanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Mungu anashajua kabisa kwamba mpaka hiyo siku ya sita umeshazalisha vya kutosha, familia ina chakula, kila kitu kiko sawa, utakuwa una uwezo wa kujenga, una uwezo wa kusomesha. Alafu siku ya saba pumzika, maana hiyo siku ni ya Sabato ya Bwana. Jamani, Bwana apewe sifa. Wengine wanapitiliza, ananyuka. Biblia imeshasema fanya kazi siku sita, ananyuka siku sita, anapitiliza hadi ya saba, naye ananyukia kazi. Sasa ndio unakula tunda hilo, maana matunda ya kwenye bustani wameruhusiwa kula yote, ila hili tunda moja umeambiwa usile, ni la kumtii Mungu. Siku ya saba ni siku ya utii, ni kama lile tunda la katikati ya bustani, haigusuagwi kwa taarifa yako. Unanielewa? Angalia, Mungu anatupaga vingi alafu anatupima kwa kitu kingapi? Yaani siku zote sitafanya kazi, ila hii ya saba hii ni ya kwangu, ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na anasema siku hiyo usifanye kazi ya aina yoyote. Wako Waadventista wa Sabato, Sabato inaingia bado hajafunga ofisi, hajafunga duka lake, hajafunga biashara yake, anaendelea na kazi. Na kuna wengine madili yakitokea siku ya Sabato anaenda kwenye madili. Wapo hawapo? Huku Maji ya Chai hawapo, ila maeneo ya kule Usarika unaweza ukawakuta. Madili yakijitokeza ya sensa, madili yakijitokeza ya uchaguzi, madili yakijitokeza kusimamia mitihani, anaenda sema hata Mungu anajua, maana tuna sadaka ya majengo nitaipeleka kwenye hii. Usimpe Mungu rushwa, we nitaiba. Mungu hapokei hizo pesa eti umpe za majengo ili akuhurumie isiwe dhambi. Dhambi ni dhambi. Amesema fanya kazi siku sita, ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, na hiyo siku usifanye kazi yoyote. Na ndio maana hatufanyi yoyote leo mpaka jioni. Jana tukiwa tunaongea na dada fulani, nimemaliza tu mtihani nimeshachoka, ananiambia sasa, unaenda wapi? Nikamwambia naenda kuandaa Sabato. Akasema sasa kwani kuandaa Sabato ina nini? Nikamwambia ina mambo yote. Biblia inasema andaa mambo yako mangapi? Yote. Alafu siku ya saba ni kula raha, ni kula chakula, ni kuimba, ni kuomba, ni kusoma neno, no pressure. Akasema sasa mbona sisi tunaenda Jumapili asubuhi kazini na kanisani, alafu baadaye tunafanya kazi? Nikamwambia ni sawa, inyuke vizuri, kwa sababu hiyo siku ni ya kazi. We inyuke, usifanye kidogo kidogo, tena ikiwezekana ifanye vizuri, iunganishe, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia ni siku ya kwanza aliyofufuka Yesu alfajiri na mapema. Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wanakwenda kulitazama kaburi. Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza tu kupambazuka, wakakimbia wakaenda kaburini. Walipofika wale akina mama wameandaa marhamu yao na marashi yao na manukato yao, pamoja na kuandaa mazaga yao, wanafika Yesu ameshafufuka. Perfume yao imekosa kazi. Na unajua akina mama, unafikiri wangepata amani au walihuzunika sana? Lakini kwa nini haijapakwa? Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu anaitwa Nikodemo. Ile Ijumaa jioni, Biblia inasema ile siku ya maandalio ya Sabato, wakati wanafunzi wote wamesepa, Yesu yuko msalabani, anasema kama Yesu amemfanyia hivi, yatakayotukuta sisi ni makubwa. Kila mmoja akatafuta pa kwenda. Yohana yuko wapi? Hayupo. Mathayo yuko wapi? Petro kiherehere yuko wapi? Hayupo. Yesu akabaki mwenyewe msalabani. Sasa Jamaa mmoja anaitwa Yusufu akasema naenda kuushusha ule mwili, akaenda akaushusha ule mwili, wakakutana na kamanda mwingine. Kamanda yule anaitwa Nikodemu katika sura ya 3 ya kitabu cha Yohana, aliyemwendea Yesu usiku akitaka kujua ubatizo wa kuzamishwa majini, maana ni jamaa alijabatizwaga, ni kubwa lakini alijabatizwaga huo ubatizo wa Yesu, na ni kiongozi wa serikali. Sasa alipoenda kwa usiku, Yesu akamalizana naye akamwambia, rafiki, nakuambia usipobatizwa huu ubatizo ninaobatizwa mimi wa kuzamishwa majini, mbingu utaisikia kwa wenzako. Ha? Akasema nimekubali, ila naomba niwe mwanafunzi wako, nitabatizwa tu. Ndio huyo ambaye anamwendea Yesu na ratili 100 ya marashi safi na marhamu ambayo hata ninyi hamjawahi kujipulizia. Hakuna supermarket inayouza hiyo kitu. Ratili 100. Ile Ijumaa jioni kabla Sabato, maana Biblia inasema Wayahudi kwa kuwa haikutakiwa miili ikae mpaka Sabato, Yusufu akawahi kushusha mwili wa Yesu. Wakakutana na Nikodemu. Yusufu ana kaburi, anajeneza au sanda. Alafu huyu mwingine ana marashi, wese ya nguvu baba, wese. Ana wese. Wanakutana majamaa wawili, wanapokutana wanashangaana, alafu wote ni viongozi wa serikali. Sasa wewe unatafuta nini? Mimi huyu ni jamaa wangu Yesu yani. Nikodemo anasema huyu ni jamaa wangu, yani mimi na yeye yani ni wa kwangu huyu. Nikodemo anasema basi twende. Wanafika wanashusha mwili. Jamaa anashusha ile ratili 100 ya perfume nzuri, mane mane, uvumba, akampiga Yesu wese ya nguvu ile Ijumaa jioni. Piga mafuta. Marehemu ananukia. Sio ananuka, ananukia. Amelala. Walipomaliza kazi yao wakaondoka. Wale Biblia inasema ile jioni wakati wanapiga Yesu wese ya nguvu safi manukato, wale wanawake hawana wese. Ndio wanaenda kuandaa, wanaenda kutafuta mdalasini, sijui vitunguu saumu, sijui nini, ili wachanganye mchanganyiko ndio wapate. Biblia inasema ile siku ya Sabato wale wanawake walipumzika, walistarehe, hakuna kwenda kaburini, maana Yesu amezikwa tayari. Ila ilipopambazuka siku ya kwanza ya juma alfajiri na mapema, yaani Jumapili. Nimenukuu kitabu gani hivi? Nimenukuu kitabu cha Mathayo 28 fungu la kwanza hadi 4. Hapo nimenukuu Marko 16 fungu la kwanza hadi la 3. Hapo nimenukuu Luka 24 fungu la kwanza, ila wewe utaanzia Luka 23 fungu la 50 ili upate hizo siku zote tatu sequentially zinavyoenda. Inaanza ya kufa, alafu inakuja akiwa kaburini, wanawake wanapumzika, inakuja ya kufufuka ambayo ni Jumapili alfajiri na mapema anafufuka kamanda. Na Biblia inasema hiyo siku anapofufuka wanawake wanakimbia na manukato. Wanapofika na manukato yalipata kazi. Yesu alishafufuka kwa sababu alishapigwa mawese siku ya Ijumaa jioni na Nikodemo. Yule dada nikamwambia ni vizuri kufanya kazi siku ya Jumapili inyuke sawasawa, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia siku sita ili zikamilike ni lazima uanzie Jumapili mpaka Ijumaa. Na ndio maana Mungu huyu anayewaambia Adam na Eva, matunda yote ya bustani mtakula isipokuwa hili tunda, ndiye anayekuambia siku sita utafanya kazi isipokuwa hii ya saba, maana hii ina muhuri wangu, ni ya kwangu, ni ya ibada. Siku utakapoigusa utainajisi, nitakuhukumu. Sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, twende pamoja. Mwanzo 3. Leo ni Mwanzo. Mwanzo 3. Fungu la kwanza. Mmefika? Isome kutoka huko nyuma. Hamna.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke,
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, Msile matunda ya miti yote ya bustani. Endelea.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndiyo, msije mkafa. Endelea.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Endelea.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo
Mungu anajua. Sikiliza sasa, inoti hiyo pointi hapo. Maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya huo mti wa katikati ya bustani, namba moja, mtafumbuliwa macho.
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu,
Namba mbili, na ninyi mtakuwa kama Mungu.
mkijua mema na mabaya.
Namba tatu, mtajua mema na mabaya. Kuna ofa ngapi zimetolewa na shetani? Ofa ya kwanza, mtafumbuliwa macho. Ofa ya pili, utakuwa kama Mungu. Alafu ofa ya tatu, utajua mema na mabaya. Sasa tujiridhishe na hizi ofa ni za kweli, ofa feki. Wakati Adamu na Eva wanapoumbwa, kitu cha kwanza ambacho ninataka tujiridhishe kwamba ofa wanayopewa ni ofa feki au ofa ambayo ni ya ukweli. Anawaambia kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu, namba moja, mtafunguliwa macho. Swali, Eva anaona au haoni? Sasa kwa hali ya kawaida, kama Eva unaona mama, unataka kuona nini tena? Nataka uchukue pointi ya shetani. Anataka waone nini? Maana anaona, ndio maana aliona tunda. Na Biblia inamshuhudia Eva kwamba alipoangalia lile tunda akaliona linafaa kwa chakula. Na sasa kama Eva unaona, na huyu shetani anakuja anakuambia utakapokula utafunguliwa macho. Ni macho gani mengine anataka yafunguliwe wakati haya uliopewa yanaona? Unaposikiliza sauti ya shetani, namba moja, kuna vitu vigeni ambavyo hukupaswa kuviona wala kuvisikia. Anaweza akakusikizisha, anaweza akakuonesha. Unapotii sauti ya shetani, unaweza ukaona hata visivyohitajika katika maisha yako. Ndio maana tutajiridhisha leo kwamba hayo anayomuonesha Eva ayaone ni mazuri au ni mabaya. Hapo ndipo utakapogundua ofa zake ni za hila au sio za hila. Namba moja, tuanze na hiyo ya macho. Biblia inasema walipokula yale matunda, kuna vingine vinatokea, lakini katika upande wa hasi. Alikuwa na macho yanaona vizuri tu, hayana shida. Na Biblia inasema kabla ya hayo macho mengine ambayo shetani anazungumzia, majamaa yalikuwa yote uchi, ila hakuna anayeona kwamba hajavaa nguo. Ni kweli au sio kweli? Maana walifunikwa na utukufu wa nani? Mungu aliwafunika kwa utukufu wake. Kwa hiyo hawakuwa na haja ya nguo, ila walikuwa vizuri tu, hawaoneani aibu. Eva anapokula tunda, namba moja, macho ya uovu yanafunguliwa, anaanza kuona vitu vibaya. Uchi. Sijavaa nguo. Hata na wewe, kila mtu pori lake. Yaani mwanzoni hakuna anayeona kitu, ila wanapotii sauti Mungu walikuwa na upande mmoja wa mambo mazuri, mambo matakatifu, upendo, furaha, amani, kushirikiana, kusaidiana, kutiana moyo, kubebeana mizigo. Yaani yalikuwa ni upande mmoja. Dhambi inapoingia inafungua upande wa pili wa mabaya ambayo hayakuwepo. Shetani alikuwa anawalazimisha wachukue na upande wa pili wa ubaya. Ndio maana leo kuna kijicho, kuna watu wanakasirikiana. Ndio maana leo kuna watu wanaoneana wivu. Eti hata mwenzako akipata A, hongera, lakini moyoni unakula mgagano. Mwenzako amesoma mwenyewe kwa hiari yake.
A ni ya kwake, wewe umepata C yako. Badala ya kushukuru na hiyo C yako na hiyo karai lako, lakini bado unaendelea kumwonea wivu. Yaani unaona kama vile hulali alafu una usingizi tena. Yaani imeniumiza sana. Kwa nini tusome wote chuo kimoja alafu mimi nipate C yeye apate C? Inakuhusu nini? Upande wa pili wa mabaya ulifunguliwa na shetani, dhambi ikaingia, ikaharibu akili, ikaharibu mawazo, na kila wazo analo mwanadamu ni ovu, ni baya. Yaani mwanadamu hana mawazo mazuri hata na mafanikio yako. Unapofanikiwa wengine hawafurahi. Jambo la tatu ambalo sasa alilisema akasema, mkila hayo matunda mtafanana na nani? Naomba turudi hapo. Mkila hilo tunda mtafanana na nani? Of course ninaenda kumaliza somo, lakini sio vizuri kumaliza bila hili kueleweka la kufanana na Mungu, maana nitaendelea baadaye. Dhambi hiyo ya kufanana na Mungu haikuanzia kwa Adam na Eva, haikuwa ya Adam na Eva. 14, soma kitabu cha Isaya, soma tunapokwenda kumaliza somo la mchana leo. Soma 14. Isaya 14, kuna jambo ambalo nataka tuliunganishe hapo. Fungu la 13 na fungu la 14, soma ukipata. Si usome, liseme.
Neno la Bwana linasema, nawe ulisema moyoni mwako,
Na wewe shetani ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni.
nitapanda mpaka duniani. Naongea na mtu mmoja anayesinzia hadharani. Nitapanda mpaka wapi?
Mbinguni.
Alafu
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za wapi? Za Mungu. Alafu
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
na mimi, huyu ni shetani anasema, na mimi shetani nitaketi juu ya mlima wa mkutano kule mbinguni, yani
katika pande za mwisho za kaskazini.
sio za chini kama nani alivyotupa alivyoenda kulala Yona. Yeye anataka za juu. Nitapanda katika pande za juu za kaskazini. Alafu
Nitapaa kupita vimo vya mawingu.
nitapanda kupita vimo vya mawingu. Anakwenda ni mbali huyu jamaa.
Nitafanana na yeye aliye juu.
Nitafanana na yeye aliye juu. Aliye juu ni nani? Nauliza upande huu, aliye juu ni nani?
Mungu.
Kwa hiyo shetani anasema nitafanana na yeye aliye, anataka kupora nafasi ya nani? Yeye ni kiumbe, Mungu ni muumbaji. Lijamaa linataka kuwa sehemu ya muumbaji, eti na yeye awe muumbaji. Nitafanana na yeye aliye juu. Alipotupwa kutoka mbinguni kwamba haiwezekani wewe shetani kufanana na mimi, akatupwa duniani. Ndipo Biblia inasema ole wa nchi na bahari, maana ametupwa kwenu. Yule mshitaki ametupwa huku duniani. Aliposhuka akashukia kwenye bustani ya Eden, ule uasi wake alioanzisha mbinguni wa kutaka kuwa sawa sawa na Mungu akauleta ili dhambi yake iwe dhambi ya Adam na Eva. Hivi mnanielewa? Dhambi ya shetani aliyotoka nayo huko mbinguni, maana ilianzia ndani yake mwenyewe, uasi wake uliomfukuza kutoka mbinguni, akasema sio vizuri kwa kuwa mimi nimeshahesabiwa kupotea milele na kuangamia, mimi sehemu yangu ni kwenye ziwa la moto, sikufi mwenyewe, nitakufa na hao walioumbwa na Mungu. Na nitakufaje nao? Nitaenda kuwadanganya. Huu uasi wangu ndio nitakao wapatia, maana watapendelea hii roho yangu ya ubinafsi na kujichukulia nafasi ya Mungu. Na ili aweze kufanya hivyo, ndio maana anatumia vitu vitatu, lakini lengo lake lilikuwa ni moja, ili Eva na Adam wafurahie kufanana na nani? Sikia nikupe habari njema. Kabla ya Adam na Eva kuongea na shetani, Mungu aliwaumba ili wafanane.
Ila walisahau, shetani akaja kuwadanganya. 1:26 Mwanzo, soma Mwanzo 1:26. Biblia ilivyo na muunganiko mzuri, isome sasa uelewe. Mungu anasemaje?
Mungu akasema,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
sikiliza, naomba kuna kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye hajasikia vizuri. Rudia sasa, amesikia.
Mungu akasema,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia.
na ndege wa angani pia.
Ishia hapo, full stop kwanza. Ninatafuta vitu vingapi? Wakati Adam na Eva wanaumbwa, waliumbwa kwa namna ya ajabu. Namba moja, Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Nikuulize swali, kabla shetani mpumbavu Taira kabla hajaja kuwadanganya, walikuwa wanafanana na Mungu au hawafanani? Kwa hiyo anataka wafananeje? Usisome tu Biblia hivi hivi. Maana Mungu anapoumba Adam na Eva tayari wamefanana. Shetani anapokuja anataka wafanane zaidi. Anasema mtakuwa kama Mungu. Sasa walishakuwa kama Mungu. We shetani unataka tuweje Mungu, Mungu wa Mungu tena? Nikupe kitu kimoja. Walitilia mashaka namna walivyoumbwa. Yaani walitilia mashaka, hivi kweli hivi tunafanana? Hivi kweli sisi ni wa Mungu kweli? Yaani walishaumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, si useme amina. Walishaumbwa, ila shetani akataka kupandikiza uasi wake ndani yao, maana hiyo dhambi ya kutaka kuwa kama Mungu aliyeumba ilikuwa ya kwake. Akasema ni lazima huu uasi nitawapatia ili na wao watamani kuwa sawa na Mungu, lakini walishaumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ndipo akasema Adam na Eva, kama ishu ni kufanana na Mungu, kumbe hatufanani, tule. Wakala. Lakini nikuulize, walipokula walifanana au walifukuza uwepo wa Mungu katika maisha yao? Walifukuza uwepo wa Mungu katika maisha yao. Mungu akajitenga nao. Kukawa na gepu kubwa katikati ya mwanadamu na Mungu. Sasa walikuwa wanaongea uso kwa uso, sauti sasa ya Mungu inapungua, maana dhambi imeharibu. Uasi wa kutaka kuwa kama Mungu ni mbaya sana. Na leo shetani anaendelea kuweka huo uasi hata kwa viongozi wa dini, hata kwa viongozi wa makanisa, hata kwa wazazi wetu, hata kwa ndugu zetu. Kuna watu mpaka leo tunapoongea wanachukua nafasi ya Mungu katika familia zao. Ni kweli au sio kweli? Si kuna wengine wanapewa heshima ya Mungu? Kuna wengine wanapewa heshima ya Mungu. Kuna viongozi ambao ni wa familia na wengine ni viongozi wa kanisa ambao waumini wao wanawaheshimu kama miungu, ila sio kama viongozi wa kanisa. Miungu. Ndio maana wengine mpaka wanaitwa mtakatifu. Baba mchungaji mtakatifu, eti mimi Lomai hapa. Baba mchungaji Lomai mtakatifu. Mla kachumbari. Ni kachumbari nakula. Alafu mtakatifu Lomai. Kwa akili ya kawaida, mimi kuitwa mtakatifu ni kupora nafasi ya Mungu aliye mtakatifu. Narudia, mwanadamu yeyote kuitwa mtakatifu anaenda toilet na toilet paper au na maji na guduria la maji, alafu akitoka unamuita mtakatifu, ni kupora nafasi ya Mungu na kuikabidhi kwa mwanadamu kama shetani alivyoipora. Ndio maana hiyo uniite majina mengine, hiyo siitaki.
Ila tunapaswa kuwa watakatifu kama Yesu alivyo mtakatifu. Ila huwezi kujitangazia kwamba kuanzia leo mimi ni mtakatifu, maana kanuni ya utakatifu siku zote, kadri unavyousogelea msalaba wa Yesu ndivyo unavyojiona mdhambi. Hiyo ndio formula ya utakatifu. Yaani kadri unavyomsogelea Yesu ndivyo anavyomulika maisha yako, na wewe unajiona hufai, ni mdhambi, unamhitaji Yesu. Maana kufanana na Yesu sio kazi ya siku moja. Inahitaji badiliko la tabia ya kila siku. Na wakati mwingine unaweza ukashangaa hadi kuna wengine wanaungama dhambi zao kwa wanadamu. Maana yake aliyekufa msalabani ni Yesu. Alafu kwa mfano eti ninyi muniletee dhambi zenu zote, naombeni samahani, mtu asije akakanyaga kwangu. Yaani mimi mwenyewe matatizo yangu nitakuwa nimpeleke Yesu, nimpeleke Yesu. Alafu muniletee matatizo yenu. Mimi nimepanda msalabani kwa ajili yenu, nitapeleka wapi? Alafu kila mtu akomae na Yesu. Peleka dhambi zako na matatizo yako kwa Yesu. Aliyekufa atakusamehe. Usipitie kwa sekretari. Yesu hana sekretari duniani. Hebu nifikishie sekretari haya maombi yangu mbinguni. Wewe ni kilema. Peleka maombi yako mwenyewe. Hatutumii masekretari kumfikia Mungu. Kila mmoja alipokufa msalabani alifungua mlango kwa wanadamu wote kumwendea. Ukiungama dhambi zako, anasema yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu ngapi? Zote, na kutusafisha na udhalimu wote. Anasafisha, na hutakiwi kulipa gharama yoyote. Ingia chumbani kwako, piga magoti, umemalizana na Mungu wako. Si useme amina. Kanuni ya msamaha ni rahisi, ila wakati mwingine ukiifanya kuwa ngumu utalipa hadi hela. Unatafuta msamaha. Ndio maana zamani watu walikuwa wanaomba msamaha kwa kulipia vyeti. Nilikuwa nasoma kitabu fulani kinazungumzia msamaha kwa kulipia vyeti vya msamaha. Kwa hiyo watu walikuwa wanalipia msamaha alafu ili aendelee kusamehewa. Dhambi hailipwi kwa pesa. Msamaha haulipiwi, ni bure kwa damu ya Yesu. Huu sio wakati wa kondoo. Wakati ule kondoo zinatolewa ilikuwa ni kondoo. Sasa hivi hatuna kondoo wala mbuzi, ni bure. Jamani, Bwana apewe sifa. Kutafuta kuwa sawa na Mungu ina maana gani? Pale tunapotumia vitu ambavyo Mungu ameviweka kuwa vya kwake, alafu sisi tukavitumia kuwa vya kwetu, tumekalia nafasi ya Mungu kama shetani mwenyewe. Naomba nikupe vitu viwili kwa siku ya leo saa hizi. Sabato ni moja katika sita, katika saba. Yenyewe ni moja, ni takatifu, haiguswagwi. Kugusa Sabato kwa kufanya kazi ni kumpora Mungu nafasi yake na wewe mwenyewe kukalia nafasi ya Mungu kama Lucifer. Huo ni uasi mkubwa kuliko uasi mwingine. Ingawa hakuna dhambi kubwa wala ndogo, dhambi zote ni sawa. Lakini uasi wa kukalia nafasi ya Mungu ni kumpora Mungu. Namba 2, ile tunda lililoliwa, kulikuwa na matunda mengine, ni uaminifu pia katika matoleo. Mungu ametupatia fedha, ametupatia vitu vingi na utajiri. Pale tunaposhindwa kumheshimu Mungu kwa zaka zetu na sadaka. Na zaka ni ngapi katika ngapi? Ni moja ngapi? Hivi tuulizane tu kwa hali ya kawaida, kama zaka ni 1 ya 10, inayobaki ni ya nani? Si ni ya kwetu? Sasa kama Sabato ni moja katika saba, hiyo sita ni ya nani? Angalia muunganiko mzuri katika vitu vyote vitakatifu vina hatari kubwa sana. Siku ni saba, ila Mungu anataka moja ya kwake, alafu sita za kwetu. Pesa ni shilingi 1000 niliyo nayo ya mapato yangu, Ila katika 1,000 yeye Mungu anahitaji zaka ambayo ni 1 ya 10 ya hiyo shilingi 1,000. Ni ngapi? Ni 100. Sasa usikosee, katika utoaji wa zaka kuna zaka ya kwanza na ya pili. Kitabu cha Hesabu na kitabu cha Kumbukumbu. Mchana tutaendelea. Lakini kuna zaka ya kwanza na ya pili, na hiyo zaka ya kwanza ni hiyo hiyo 1 ya 10, na hiyo nyingine ni 1 ya 10. Hivyo hivyo, kanuni haibadiliki. Maana yake kanuni ya utoaji ambayo imesahaulika, tunafikiri tu kwamba 1 ya 10 ndiyo ya Mungu, alafu ile nyingine sio ya Mungu. Tunakosea. Mwizi ni mwizi. Hakunaga nusu ya dhambi. Eti nimezini nusu sijamalizia, kwa hiyo haitakuwa dhambi kwa sababu hujamalizia, umekurupushwa. Ni dhambi. Kwa hiyo katika mujibu wa Biblia, kitabu cha Hesabu kina 1 ya 10 ambayo ni zaka ya kwanza, na kitabu cha Torati kina moja nyingine ya 10 hiyo hiyo ambayo ni zaka ya pili. Kwa jumla tuna 2 ya 10 ambayo kama ni 1,000 ni shilingi ngapi ya Mungu? Ni mia ngapi? Iliyobaki ni ya nani? Sikiliza, Mungu sio maskini. Ngoja nikupe habari njema. Mungu sio maskini. Angekuwa anatafuta utajiri angechukua 800 alafu akuachie 200. Ila kwa kuwa anapima utii wetu kwake, ndiyo maana kale kazaka ni 1 ya 10. Na hii zaka ya kwanza, ya pili, zaka ya pili nayo ni 1 ya 10. Maana yake anahitaji kutujaribu kama tutakuwa waaminifu au la. Mungu anachopimaga ni uaminifu. Vitu vyote vitakatifu vinapima uaminifu. Ndio maana kula zaka, ukila zaka sio kwamba hainunui suti, inanunua, ila unakula laana. Ukinunua wali sio kwamba wali wa zaka hautaiva, tena utachambuka. Utachambuka tu. Lakini haimaanishi Mungu amebariki hiyo dhambi ya wizi. Unaweza ukanunua gauni ya zaka kwa zaka ukaambiwa umependeza, ikakutoa tu vizuri. Haimaanishi amebariki hiyo kitu. Habari njema ni kwamba vitu vyote vya Mungu vinavyoitwa vitakatifu, Mungu anaviweka kwa ajili ya kupima utii wetu. Ndio maana hatutoi zaka na sadaka ili tubarikiwe. Tunarudisha zaka na kutoa sadaka kwa sababu tayari tumeshabarikiwa. Tunaonesha utii wetu na upendo wetu kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Mchana wa leo ninakutia moyo. Maagizo ya Bwana hata kama yanaonekana hayana mashiko kwako, ila kama aliyesema ni Mungu, yafanye. Yafanye. Aliyesema ni nani? Yaani hata kama wakati mwingine unaona mbona hiki kitu hakina mashiko, Naamani anaukoma, anatoka kwa Washami anaenda kwa Elisha nabii ili aponywe ugonjwa wake. Anapofika Elisha anamwambia yuko chumbani, kaoge. Kaoge. Yaani mimi nioge na ni kamanda wa jeshi amekuja na maaskari amesindikizwa, kaoge wapi? Yordani. Jamaa akaanza ku outline mito iliyoko kule kwao. Aka outline mito yote mizuri mikubwa yenye maji mazuri, akasema mimi siwezi kwenda kuoga kwenye maji ya kwenu machafu. Hata mimi nijua utatoka utanigusa nipone, lakini hunigusi, mimi naondoka. Endesheni magari tuondoke. Wakiwa njiani wakamwambia, si ungekubali tu ukatii Naamani ukoma wako vidole vyote huna, miguuni huna na huguswi, maana wakoma hawaguswagwi, hata watu wanakaa mbali, hata familia yako umetengwa. Akasema, mnasemaje? Akasema, rudi tu, tii tu, sikiliza maagizo ya Mungu, hata kama kwako hayakupi furaha, yatii. Kwa kuwa aliyesema ni nani? Akarudi akaoga yale yale maji mara ya kwanza, ya pili, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, anatoka ametakasika ukoma wake, mwili ni kama mtoto mchanga. Si useme amina? Amina. Angeoga mwisho mara sita, eh?
Asingepona. Kwa taarifa yako, mara 6 ni karibia na 7. Asingepona. Maana Mungu ni Mungu wa ukamilifu. Nikupe habari njema, ni lazima aoge mara 7, maana 7 ni ukamilifu wa Mungu hata katika ibada. Anaabudiwa katika siku ya 7. Alifanya kazi kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika. Mungu vitu vyake vinaonekana vya kawaida, ila anapaswa tuviheshimu. Kwani ni lazima maji yawe mengi ili nibatizwe? Kanuni ya Biblia ni lazima. Kwani haya machache yakibarikiwa nikawekewa kichwani? Mungu hajasema. Amesema wote watakaonifuata mtabatizwa kama mimi Yesu nilivyobatizwa. Alibatizweje? Mtoni Yordan akazamishwa, au kwenye maji mengi. Kama kwako sufuria inatosha kukuzamisha, kazamishwa ndani ya sufuria. Au kikombe kinaweza kikakuzamisha kama umekuwa mdogo kama mbu, zama. Lakini kanuni ni lazima mwili huu uzame, maana the meaning of baptism, it is immersion in water. Wale wa physics wanajua when the body is totally or partially immersed in a fluid. Hii ni totally sasa, sio partially. The body should be immersed fully in the water. That is the formula of baptism and not otherwise. The meaning is kumfanya huyu mtu kufa na kufufuka kuwa kiumbe kipya au mtu mpya. Huwezi kufa umesimama. Umekufa umesimama, alafu unafufuka umesimama. Wewe marehemu gani mkaidi hivi? Yaani marehemu nimekufa, alafu unasimama unatuangalia. Umekufa na nimezikwa, alafu unaangalia. Nimefufuka. Marehemu, you are not serious with death. Kifo ni lazima ukufe, uwekwe kwenye jeneza, ushushwe. Sasa wewe hushushwe, umesimama, na anayekuzika naye anasimama naye anakuzikia hewani. Mazishi haya mazishi feki sana. Maana ya neno ubatizo, na kanisa linaloelezea ubatizo vizuri kuliko makanisa yote duniani, it is Roman Catholic, only that. Na nanukuu kipengele chao, anasema ni neno la Kigiriki kwenye ile Biblia kubwa ya padre, ile ya vitabu 72, anasema maana neno batizo ni neno la Kiyunani, maana yake ni kutosa au kuzamisha majini. Alafu ananukuu 6 Warumi fungu la kwanza hadi la 3, anasema maana ya hili neno latumika na Mtume Paulo, maana yake kutosa, kuzamishwa ndani ya maji. Mkosefu anazikwa ndani ya maji, na anapotoka anatoka akiwa kiumbe kipya. Hata Wasabato hamna hiyo tafsiri, only Roman Catholic. Japo hawafanyi wao, wanazimisha mtu akiwa amesimama hapo hapo, anazimia hapo hapo, alafu anafufukia hapo hapo, yaani yote hapo hapo. Kiukweli hazikwi, ila ile dhambi yake inamwagiliwa ili iwe na mizizi mirefu zaidi. Dhambi hazimwagiliwakwi, zinazikwagwa. Unamwagilieje dhambi ili yote vizuri? Kuna wengi ambao dhambi zao zimemwagiliwa mpaka wamekufa dhambini kwa sababu hawajui. Na hiyo sio kigezo kwamba watajua wenyewe. Kwa nini wewe hukujua wakati umesoma? Hakuna kupotea kwa kusema kwamba amenipoteza kiongozi wa dini. Umepotea mwenyewe, maana kanuni ya Biblia inasema aliye kiongozi, anasema kitabu cha Isaya anasema wawaongozao na wale wanaoongozwa wote wamepotea. Wangapi? Kwa hiyo hakuna wa kusema amenipoteza, na wewe umepotea kwa hiari yako mwenyewe. Hebu Bwana atutie nguvu. Maagizo ya Mungu hata kama yanaonekana hayana mashiko, yafanye. Kaoge Yordani mara 7, ukoma utaondoka. Kabatizwe kwa maji mengi, utapona ugonjwa wa dhambi. Tunza siku ya 7 ambayo ni ya Mungu ili atukuzwe ndani yako. Rudisha zaka ya Mungu iliyo 1 ya 7 katika fedha zako zote ili uendelee kuwa mtiifu kwa Mungu. Na kama hilo ni ombi letu leo, somo linasema uwe mtii kwa Mungu.
Tunahitaji kuwa watii kwa vipengele hivi vichache. Sisi wote tumepotoka, tumemtenda Mungu dhambi, tunahitaji rehema za Bwana. Ninahitaji rehema za Bwana na wewe unahitaji rehema za Bwana. Wakati huyu ameanguka kwenye kushindwa kwenye utii wa Sabato, wewe na mimi tumeshindwa kutii zaka na sadaka. Wakati mwingine ameshindwa kuwa mtiifu katika ibada ya siku ya Sabato, mwingine ameshindwa kuwa mtiifu katika ibada ya ubatizo. Wakati mwingine ameshindwa kuwa mtiifu, mwingine huku anakula vyote. Mungu anahitaji tuwe waaminifu katika asilimia zote. Na amefunua neno lake kwa kila mmoja. Ukisoma Biblia atakufunulia. Heri wasikiao na wale wanaosoma. Ukisikia ukasoma utabarikiwa. Tusisikilize. Sisi wachungaji tunamezesha matango pori mengi sana. Ndio maana nakwambia soma, soma kila wakati. Soma, soma. Hii dunia sio ya kusikiliza, ni ya kusoma mwenyewe. Usipanue panue mdomo kila wakati unashushiwa kama kinda la ndege. You drink and you eat everything. Ha? Ha. Hata kwenye biology tunasema do not swallow each and everything. Kitu cha kwanza ukiwekewa mdomo, hata chakula changanya na mate kwanza, itafune tafune ili uichanganye na salivary amylase iliyoko mdomoni, so that you can get ili iweze kushuka vizuri. Sio unameza, hatumezi, tafuna ili ujue hicho unachokula ni nini. Bwana apewe sifa.